Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, mubashara kabisa kutoka uwanja wa Gusii Stadium, kaunti ya Kisii, ligi kuu Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Yupo nyumbani siku ya leo Shabana Tore Bobe Glamour Boys dhidi ya matajiri wa Pwani, wazee wa Zegede Bandari, katika mechi ya raundi ya 19. Wamejiandaa wote kuweza kuzisaka alama tatu. Mashabiki nao wanaendelea kuweza kumiminika, jua limewaka kweli kweli, barafu hapa sasa ndio zina utamu wake, unaosikia utamu kweli kweli. Maua hapa Gusii hayakosekani, kila unapokuwa nyumbani utaona maua mbalimbali ya rangi nyekundu, ya meupe, ya samawati, yote yanapatikana katika Gusii. Watoto wadogo nao pia wanaanza kukuzwa ushabiki mapema, waipate kupenda timu yao Shabana, wakulie kule madarasani, washindane na wenzao. Kwa nami nilikuwa wanapata nafasi kuandika insha zilizokolea kumbukumbu kubwa. Kwa alimuona Brian Michira Migiro, alimuona Darius Msagha Mnyambo, alimuona Brian Olega Epapule. Wanapiga simu nao kuambia wenzao, nishafika, kwani wewe uko wapi? Sasa hivi mchezo unaanza, fanya halahala ufike uwanjani. Kama ni pikipiki au bodaboda, basi wewe kwea ufike. Kama ni kukimbia kimbia, basi kwa haraka ufike. Nafasi zinaanza kujaa sasa, watu wanabanana, joto limezidi. Fanya haraka ufike mapema, uipate kumbukumbu na uipate raha ya Shabana Tore Bobe wanapokuwa nyumbani. Oh brothers walikuwa kwenye benchi moja la ufundi, Bernard Mwalala akiwa na mwenzake Peter Okidi, lakini sasa they are opponents but still brothers, ni wapinzani lakini bado ni ndugu. Watashindana vita vya mbinu, lakini baada ya mchezo watasalimiana tena na kutakiana heri katika safari zao. Red Ultras Castle, mashabiki kindakindaki, hapatoki mtu, ndio kauli yao kuwa wanapokuja Gusii. Nao pia wanaweka ushindani kwa ushabiki, kuwa nao pia ni miongoni mwa timu bora katika Afrika Mashariki. Born red, bleed red, yani unazaliwa mwekundu na unakatwa unatoka damu nyekundu. Hawa ni Red Ultras, lakini hawa ni mashabiki. Maua naye amepewa ua, ua kwa ua, wakiwa na tabasamu, kila mtu analitaka ua, wanaipata kupiga picha kumbukumbu. Aliyepeana ua hili, haya, ana sehemu yake nzuri ametengewa katika maisha hapa na baadaye pia vile vile. Wameweka tabasamu kwa watoto wazuri, basi na watalipwa kwa uzuri. Kila mtu amebeba uzuri wake. Sijui kwa nini wanaume hawakupewa maua na wao watembee na maua, wamechagua kuwapa kina dada tu. Ndio wametuleta duniani, wamehusika pakubwa kuchangia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo lazima tuendelee kuwaenzi na kuwapenda. Hali ya anga inapendeza kweli kweli, upepo unakwenda kilomita 8 kwa saa, nyuzi joto ni 26, uwezekano wa mvua kunyesha leo ni asilimia 30. Maeneo haya mvua sio kitu kigeni kushuhudiwa. Sasa wachezaji wanashuka na mascot wale. Shabana ndio timu pekee inayofanya hili. Jojo Nyango Nako Dizo bana, mechi chungu nzima kukosa. Sasa amerudi kwenye kikosi cha Shabana na amepewa utepe wa nahodha, itakuwa nzuri kwao. Said Suma mzee wa shughuli pevu eneo la kati hapo, kazi yake ni kubwa kweli kweli, lakini nahodha kwa upande wa Bandari ni Andrew Juma Roma, beki mwenye kimo kirefu, kimo ambacho kinakuuzia uoga unapokuwa mshambuliaji. Humphrey Obina, labda baadhi ya wachezaji wanaofahamu, alikuwepo kule Mombasa Elite, lakini huu ndo mpira rasmi unaotumika kwenye ligi kuu Kenya. Peter Okidi kwenye kikosi chake cha siku leo amefanya mabadiliko matatu, amemleta Humphrey Obina, Brian Bet na Jojo Nango Rako Dizo, lakini Orako atasaidiwa pia na Wycliffe Omondi Awiko na James Ogachi Mazembe. Eneo la kati Bayern Otieno Ngolima, Kevin Omondi Nyabuto Matogoro naye Bronson Subuga, lakini pembeni Brian Mishira Migiro, katikati ni Brian Olega Epapule. Hao ndio ambao watakuwa wanasaka nyavu zile za Bandari kwa siku ya leo, kutaka kuweza kuwanyima raha, lakini wao wenyewe wabaki na furaha na kwenda kukubaliana tu na kuelewana. TJM yupo pale, lakini sio nahodha. Nahodha ni Jojo Nyango Rako Dizo na upande wa pili ni Andrew Juma. Wote ni mabeki visiki, mabeki wakati wale, shilingi na pande mbili. Pilato kati ni Emmanuel Ochieng atasaidiwa na Jane Cherono, Niki Ndieka na Christina Kinyi. Kamishna wa mchezo wa macha sasa leo akiwa ni Erikson Sadera.
Hao ndio wana jukumu siku ya leo ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka chini ya mwavuli wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini kwa ujumla FIFA. Upande wa pili Bandari, Bernard Mwalala amfanya badiliko moja tu kwenye kikosi chake. Izadin Ramadhan Juma hayupo, Eric Naman Balecho Babas pembeni, atasaidiwa na Franco ya kushambulia na Amza Mubarak Ngamchia Ndayu. Eneo la kati Darius Msanga Mnyambo, nyota wa zamani pia wa Shabana, Said Tsuma na Clifford Otieno Uma. Eneo la ulinzi ni Josefu Sharif Amubombe, Andrew Juma na Rajab Omar Dogo, lakini mlinda lango ni Alain Katembo Angeleka, wenyewe Bandari wanamuita Mdaka Mishale, ndio mlinda lango kwa upande wao. Kikosi cha mfumo wa 4-3-3 chake mwalimu Bernard Mwalala cha kusaka alama tatu siku ya leo. Picha kumbukumbu, kila mtu ana pozi yake. Wako wanaosimama mbalimbali huko, wako wanaosimama kwa pamoja, mistari miwili. Bandari wao ni mstari mmoja, nasema wote wanasimama kwa pamoja, wanapiga sala sasa. Shabana ya Tore Bobe, alama ni 28 nazo mpaka sasa alizosababisha Peter Okidi, mwalimu mkuu kwa upande wa Shabana, na jukumu zito kuendelea kuaminisha mashabiki kuwa yupo uzuri. Bernard Mwalala ambaye alikuwa msaidizi wake Peter Okidi, sasa ndio mwalimu mkuu kwa upande wa Bandari. Amerudi tu nyumbani, Bandari ni kwake. Amesema saizi wanamlisha pilau na biriani huko, alafu wanamuongezea na juisi ya ukwaju kule. Weupe tayari umeanza kuingia. Watu wa pwani nao na bahati zao. Picha kumbukumbu nao pia wanaipata Shabana Tore Bobe. Jojo Nyango Rako Dizo, mechi 15 amekosa kutokana na jeraha. Mechi yake ya mwisho ilikuwa dhidi ya Tusker, lakini sasa is back fully. Mchezo uliopita aliingizwa kwa uchache, hivi sasa yupo pakubwa na anaanza kwenye kikosi. Mechi imeratibiwa kunoa nanga saa 8 kamili. Amza Mubarak Ngamchia magoli 4 huyu raia wa taifa la Cameroon, kule kwake Samuel Eto'o, kule kwake Rigobert Song, lakini yeye yupo 254 kwa faida ya Kenya. Yupo Mombasa kule 001. Ni katika harakati za kusaka tonge, kila mtu yupo sehemu yake, anasubiri tu firimbi yake Emmanuel Chieng kuanza mchezo wa leo. Yupi siku ya leo ataondoka na alama tatu? Wamepatana mara tano timu hizi mbili, Shabana akishinda mbili, Bandari akishinda mbili, mechi moja ikiisha sana. Darius Msanga Mnyambo, Msanga Junior, he was once a glamour boy, lakini sasa ni tajiri wa pwani. Mashabiki wa mtishi, kelele hizi amezizoea, walikuwa wanamuimba, lakini leo watamwombea asifunge, watamwombea njaa asipate goli, lakini kwa jumla wataombea Bandari wasipate matumaini ya kuondoka na tatu. Popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Gusii, karibu sana Kisii County, karibu sana Kenya kwa faida ya 254. Yupo nyumbani Shabana siku ya leo, mgeni ni Bandari, ligi kuu Kenya msimu mwaka 2025 mwaka 2026, raundi ya 19. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim. Nitakuwa naye kwa dakika 90 zote za mchezo wa siku ya leo. Hakuna mbuzi kuruka kamba katika pambano la leo. Kila mtu lazima apambane kuzipata alama tatu, na Shabana wanazitaka kwa ukubwa. Frank Uya ni sajili mpya huyu kitokea Nai Boys Nairobi United, naicheza na kichwa, meingia kwake TJM. Mchezo uliopita tayari alikuwa ameruhusu goli Shabana, ilifungwa mapema kwelikweli, inamiminwa ndani huku sasa. Alain Ngeleka Katemwa mipata kwenye mkono mzee wa no look throws. Hey, pale pale Kevin Omondi Nyabuto Olega ameachiwa apite. Sharif Majabe Amubombe. Darius Msaga Mnyambo, Msaga Junior ameingia mbele ya mpira. Kevin Omondi Nyabuto lakini alikuwa ameugusa, kajua ukitoka na kwenda kuwa kona. Humphrey Obina. Obina ametoka na mpira nje. Kwa anataka kupiga blanda mapema. Kwa ameteleza mapema, mbona too early. Unapigwa tena mrefu huku. Jojo Nyango Rako Dizo mali anayo Franco Uya. Amesema anataka mshambuliaji ambaye amekula kashiba. Darius Msaga Mnyambo sasa. Msaga ameuliwa. Taka kuanza mapema mashambulizi Darius Msaga Junior. Toto kutoka milimani kule Mwatate Taita. Taita Taveta County ile. Alikuwa anaanza kumtafuta TJM lakini ametulia kweli kweli. Yupo makini, no room for mistakes. Msaga Darius kwa Shabana msimu uliopita. Manuel Luchenga anatoa somo kwa Said Suma akiwa naye Andrew Juma Roma. Humphrey Obina anachechemea. Emmanuel na Mission Peter Okiri alijiunga na Shabana mwaka 2024 akichukua mikoba kutoka kwake Samuel Omolo Pamzo ambaye hivi sasa yupo APS Bomet. Juma Roma takuwa na kazi, maana kwa upande wa Kimo yeye na Brian Olega Epapule sio mbali sana, wapo almost height moja. Jojo Nyango Rako Dizo kwake Byron Otieno Ngulima. Dirisha dogo la uhamisho bado linaendelea, kwa hiyo movement of players inaonekana. Amechelewa kwenye shughuli. Brian Bett ametoka na uzuri. Brian Bett bado anajaribu kwenda na kasi, amefanyiwa foul na Rajab Omar Dogo. Manuel Ocheng amesema hapana, uwezo kabisa, umecheza madhambi. Brian Bett alikuwa ameanza safari na aligusa mpira kweli, akazuiliwa kutoenda na Rajab Omar. Hapo alikuwa ameshtuka kabisa Rajab Omar, ametoka maeneo ya Mikindani kule, wanamfahamu sana vijana wa Mikindani Mombasa kule kule ambapo ametoka mwenzake pia Eric Naman Balecho Babas, lakini Allen Geleka ametoka Taifa ya Demokrasia la Kongo. Humphrey Obina mzuri sana kwa mpira mfu, dead ball specialist, ashataka kuwatoa nyongo walinda lango wengi kwa kupitia mpira mfu. Ameachia Bronson Nsubuga, amebabatiza hapa, anakwenda kufaidi kona, lakini umemcheza kichwa mchezaji ambaye yupo chini kwa sasa. Achia fataki, umekwenda kucheza chake kichwa yule yule Rajab Omar Dogo ambaye tayari amenyanyuka. Madaktari nao washamwangalia kwa haraka, yupo sawa. Kona ile kwake Bronson Nsubuga, bado Serumira. Wycliffe Omondi Awiko ni mzuri sana kwa mipira ya angani. Nsubuga Bronson anaileta ndani, Sharif Majabe, Orako Dizo lambwa mpira mapema kabisa, ulikuwa upo nje. Sharif Majabe aliupata angani akataka kurudisha. Jojo Nyango Rako Dizo Katembwa, mpira unapigwa mrefu, wote wanaupisha. James Ogachi Mazembe amegeuka na mali kwa uzuri.
Unamfikia Brian Olega, ameshindwa kutuliza. Clifford Otieno Uma ameambiwa amefanyiwa foul. Kati alikuwa anaondoa mpira, alifanyiwa foul Clifford Otieno Uma. Kwa hivyo mpira utarudi, alijaribu kuacha advantage lakini mpira ukaenda nje. Alifika Bronson Subuga. Na hapa ndipo ambapo foul ikapatikana. Sharif Majabe Amubombe, kichwa kimeita. Shaki Franco huya. Franco huya naye pia alikuwa Shabana. Kwa hivyo hapa wengi washagusa Shabana. Peter Okidi hana nafasi ya kukaa, anapiga raundi tu pale katika eneo ambalo amechorewa. Bernard Mwalala, kuna wakati wote walikuwa wanakaa benchi moja wakibadilishana mawazo, tumtoe nani, tufanye nini? Hivi sasa ni kumsoma mwenzake tu, akifanya hivi naye unamcounter. It's all about counters. TJM. Usiku wa jana kulishuhudiwa mvua maeneo ya Kisii, ndio maana uwanja una unyevu unyevu ule. Kwa hivyo kama hujavaa viatu vizuri, basi huenda ukateleza teleza. Mekataa Kevin Mundi Nyabuto, Olega kwake Humphrey Obina, kati na kati Nyabuto amekwenda kuondoa Joseph Otieno Nyango. Brian Beta na Umali mekwa chini kwake Byron Otieno Ngulima. Hamza Mubarak, Brian Bet bado kwake TJM. Kichwa kimita chake Clifford Otieno Uma. Hamza Mubarak anautafuta juu mpira uko kwenye miguu yake. Tukichechewiza. Brian Michira Migiro jaribu kumtafuta Olega, raia wa taifa la Uganda huyo, amesomea shule ya upili ya St Mary's Chitende pale Uganda. Mali inaanza kwake Andrew Juma Roma, imerudi tena kwake Alain Ngeleka Katimbwa. Sharif Majabe Amubombe, pasi ya kwanza kama ameufungua mwili, ndivyo ambavyo unafundishwa fasta za madefender. Ukianziwa mpira unaufungua mwili kabisa, pate nafasi ya kuweza kutoa pass, sio unachukua mpira kama umesimama tisti. You have to open up your body. Jojo Nyango nako Dizo kwake TJM. Mashabiki hawataki back pass kabisa, ila kurudi nyuma, hey, nataka uchezwe mbele tu, lakini si uwanja wote lazima utumike. Wanaogopa tu ajali kazini zile. Bet meukosa dogo Andrew Juma, mpira unakataa kukaa chini mpaka sasa. Dakika 10 ya mchezo, Shabana bila Bandari bila, bado kazi inaanza. Kama ni mashine ndo mwanzo imeanza kushika kasi sasa. Rajab Omar amekataa Orako Dizo, Hamza Mubarak Ndayu, magoli 4 mpaka sasa. Mali yao kurushwa Bandari, mechi ya Rajab Omar na rushwa mrefu huko Franco Uya. Na bwana yeye Franco huyo ndo ambaye amecheza madhambi. Na ambaye alimvuta shati kabisa, amekomaa naye. Kevin Omondi Nyabuto amerudi kwake Jojo Nyango Rako Dizo. Olega Brian ambao amemchezea madhambi Andrew Juma Roma. Kuambia kuwa kwa kimo watasumbuana sana, maana wote ni warefu, wanatoshana, sio mbali sana kwa urefu. Kwa hivyo mpira angani watakuwa na vita vikali kati yake na Brian Olega.
Liruka na akatoa mkono, amemchezea na kiwiko. Hataki kuangaliana bwana. Mmoja alikuwa bosi wa mwenzake, head coach na assistant coach. Sasa wote ni head head. Lakini kwa Mwalala amekuwa na mguu mzuri tangia kuweza kujiunga na timu hii ya Bandari. Mechi 4 ameshinda 3, amechukua sare 1. Kwa upande wa Peter Okidi mambo amekuwa matokeo mseto, kwanza akiwa na kazi ngumu kabisa. Shabiki wanataka kujua sasa hapa aliyekuwa na mbinu zaidi ni nani katika awamu hili. Watasubiri mpaka dakika 90 ndio ijulikane kweli nani mbabe wa mwenzake. Yupo chini na kwenda kuangaliwa nahodha kwa upande wa Bandari Franco Uya. Brian Olega anasema kule kwa Uganda walimpa jina la Epapule, ikiwa ni former footballer kule Kabera Maido kule kule Uganda. Nimuite Epapule, lakini mwenyewe anasema wachezaji wake anaofananisha na Roberto Lewandowski. Yeye mwenyewe ndio anasema hivyo, tunaendana naye. Lakini pia anasema katika wachezaji ambao walikuwa wanawafuatilia na kutamani kuwa kama yeye. Apigwe tena. Sema kuwa anamwangalia Patrick Henry Kadu wa Uganda. Na Patrick Kadu naye pia sio mgeni. Sio mgeni katika taifa la Kenya. Aliwahi pia kuwa katika timu ya Kogalo ile kwa uchache kabla ya kuweza kuondoka. Patrick Henry Kadu. Bronson Nsubuga Serumira kwake Humphrey Obina, kwake Bronson Nsubuga tena. Vita vikali kati yake na Clifford Ouma. Jaribu kuondoa Joseph. Joseph umri wa miaka 25 alitolewa katika klabu ya Shanzu United kule kule Mombasa, klabu ambayo kwa maeneo ya Shanzu kama anaelekea barabara ya kwenda Mtwapa kule. Olega Brian mabao mawili ambayo aliyafunga katika mchezo uliopita dhidi ya APS Bomet Administration Police Service, mchezo ambao uliisha 3-3 baada ya AP kuweza kurudi nyuma. Brian Mishira Migiro ndio ambaye alifunga goli la tatu, aligawanya kati yake na Brian Olega. Humphrey Obina umerushwa ndani mrefu, amekataa Andrew Juma Roma na kwenda kuzalisha kona. Bado kama haoni kwa uzuri, napata tabu. Humphrey Obina ndio mpigaji wa kona. Unaletwa ndani mrefu huku, nasema kuwa ameucheza kwa mkono, hata angalii Emmanuel Saitsuma, mpira umetoka ule. Brian Michira Migiro kwake Bronson Nsubuga, Nyabuto kwake Brian Bet, Jojo Nyango Rako Dizo limfikia kwake Brian Olega, akailei tu kwake Jojo Nyango Rako Dizo.
Ambaye amejipata katika eneo la kushambulia. Nasema hapa mkono ulikuwa kwake natural position ama ilikuwaje? Ndio tathmini ya Pilato kuwa anaruka hawezi akaruka kama Masai. Labda Said Suma, Hamza Mubarak Ndayunga Mchia, Rajab Omar Dogo anaileta ndani na guso ya kwanza, Msaga! Anashangaa bendera inapepea juu. Darius Msaga Junior anasema hapana. Mashabiki wa Shabana wanafurahi kuwa bao limekataliwa, kadi ya njano imetoka. Msaga bado anabisha, alichezewa Rajab Omar Dogo, ikaletwa kwake Msaga. Huenda ikawa bendera ni ya Rajab Omar kule mwisho ndio ambayo alikuwa ameotea, wala haikuwa kwa Msaga. Rajab Omar labda pasi ilitoka kuchelewa kutoka kwake Hamza Mubarak. Hamza Mubarak Ngamchia baada ya kwenda kubisha anakuwa mchezaji wa kwanza iliyokula kadi ya njano. Hamza Mubarak Ngamchia amekula kadi ya njano, anaambiwa ni foul imeonekana. Wanakwenda kufaidi foul Shabana. Humphrey Obina na leto kumechezwa, mali ipo juu kwake Brano Lega, mpira ameupaisha. Alikuwa anatafutwa Rajab Omar Dogo hapa, very tight call, sababu alikuwa yupo Wycliffe Omondi Awiko ambao alikuwa amemweka katika eneo zuri, lakini labda waliona kwa uzuri kwa jicho lao la karibu kuwa Rajab Omar alikuwa amezidi mstari ule wa defense. Byron Otieno Ngulima, mpira unachanja kumtafuta Brian Michira Migiro pembeni. Michira anayo mali naye pia anasubiri na kwenda kutolewa tafaidi kona. Kona Bronson Subuga. Subuga unapigwa ndani mrefu kwa Lane Ngaleka Katembwa, ameupata papo hapo, naanzwa kwake Darius Msaga Mnyambo, Msaga Junior naondoka na kasi, amepokonywa bao la kwanza lile, Kiambu alikuwepo offside. Ana hamu kweli kweli ya kucheka na nyavu, ikiwa amebeba magoli mawili mpaka sasa msimu huu Darius Msaga. Mwalala bado anauliza vipi, bado hajaamini. Darius Msaga Mnyambo Na upiga ndani huku kwake TJM, umeingia salama kwenye mkoba. Dakika 22 ya mchezo, bila bila Shabana Bandari. Hakuna aliona lango la mwenzake. Walidhani kuwa wametangulia Bandari kabla ya bao lao kuweza kufutiliwa mbali, ikiwa judge kuwa alikuwa offside. Hamza Mubarak Ngamchia, Nsubuga, Kevin Omondi Nyabuto, Mazembe wanaopata Franco Uya, pasi yake kumfikia Darius Msaga Mnyambo. Good fast touch yake Kevin Omondi Nyabuto, bado mahali ipo kwenye milki yake, imefikia pembeni kwake James Ogachi Mazembe. Tackle yake Said Suma ambaye amecheza mpira. Kevin Omondi Nyabuto ameanguka mwenyewe. Msaga sasa amefanya. Clifford Otieno Uma ndio ambaye alionekana kuwa ameucheza kwa mkono kulingana na Pilato wakati. Kazi ngumu inasubiri Bandari kuweza kurudi kutoka nyuma na hata kuweza kuzipata alama tatu siku ya leo. Bernard Mwalala anatoa mawili matatu kwake Franco Uya. Yupo tayari Manuel Ochieng Pilato wakati. Zeka Dolphin Muri huenda tukauona ujio wake kipindi cha pili. Darius Msaga Mnyambo ndio aliwapa furaha kwa muda mchache kama sekunde Bandari kabla bao lake kuweza kufutiliwa mbali, kiambua kwa Rajab Omar Dogo alikuwa ameotea. Badiliko linafanyika, Humphrey Obina amekwenda kupumzishwa, nafasi yake imechukuliwa na kijana mdogo Ezeka Dolphin Omuri. Badiliko labda la kimbinu zaidi ili kuongeza kasi ya mchezo pembeni. Karibu tena popote pale ulipo kwa 45 za kipindi cha pili. Yupo nyumbani Shabana na goli moja, Bandari na bila. Mechi nambari 168 hii ni sauti ya beki ya Sebirika Ali Salim. Tayari kipindi cha kwanza kimeisha salama salmini, wakiongoza Shabana, lakini Bandari bado wana matumaini ya labda kuweza kurudi mchezoni. Unatufuatilia mubashara kupitia Azam Sports 3 HD. Kumbuka Azam Media ndio kampuni yenye haki miliki ya kuonyesha ligi kuu taifa la Kenya. Said Suma mali nafikiri Darius Msaga Mnyambo alitoka Ubina kaingia Umuri. Msaga Dolphin. Msaga bado anajaribu sana kuweza kutafuta nambari Darius Msaga, Msaga Junior. Sema ujio wake wa Bandari ulichangiwa pakubwa na mkufunzi Swaleh Sunda ambaye anajulikana sana Mombasa kwa kuweza kukuza talanta. Wachezaji wengi wa Mombasa waweza kupitia katika mikono yake. Dolphin Omuri amepewa 45 na za ziada kuweza kufanya kitu na goli moja mpaka sasa msimu huu. Hamza Mubarak anaipata Bronson Nsubuga Serumira, upo juu kwa juu male Awiko wanaipata tena Bandari. Hamza Mubarak anatafutwa Franco Uya sasa. Pesi ya mwana baba amekula kashiba, ameelekezwa na Jojo Nyango Rako Dizo mpaka nje ya uwanja huko. Leo pia kuipigia Jenyo ya pale Somalia. Wachezaji wanasafiri sehemu mbalimbali kuweza kusaka tonge, tafuta riziki. Anageuka na mali uzuri Brian Otieno Ngolima. Kevin Omondi Nyabuto kwake Ngolima. Inafika pembeni kwake James Ogachi Mazembe. Mazembe anamtafuta Brian Michira Migiro sasa. Sharif Majabe anakuja mbele ya mpira na protect mpira kuweza kutoka nje. Ngeleka pale pale kwake Majabe. Naangalia wapi kwa kucheza mpira. Katembwa. Nafika Kwake Andrew Juma Roma, merudi kwake Alain Ngeleka. Leo pakubwa Brian Olega hajaonekana. Meipata Wycliffe Omondi Wiko. James Ogachi Mazembe, transformation yake mpaka kuwa beki imekuwa na tija kwake, kichezo uzuri kama beki kushoto. Said Suma kwa haraka haraka anamwona N'Golo Kanté alafu anapotea. Said Suma merudi tena kwake Sharif Majambe. Andrew Juma Roma liwahi kuivaa pia jazi ya Kogalo Gor Mahia. Eric Naman Balecho Babas nazidiwa maarifa. Ezekiel Tafinumuri. Sharif Majambe amempa Olega. Josefu merudi kwake Ngeleka, ametulia kweli kweli, anajiamini bali sio kupitiliza, anajiamini tu. James Ogachi Mazembe kwake Bronson Nsubuga Serumira anapiga ashaanza mambo yake ya no look passes. Baron Otieno Ngulima tena kwake Bronson Nsubuga Serumira na uchanja mrefu Rajab Omar Dogo ameucheza na kumtoa timing Ezekiel Tafinumuri. Takuwa anakwenda kuachia Serumira. Allen Ngeleka amepiga sana pale Tanzania akiwa na Dodoma Jiji pamoja na Kagera Sugar, lakini pale Zambia pia akiwa na Nkana na Buildcon vile vile. Bronson Nsubuga Serumira unaletwa ndani huko na uondoa kwanza. Bronson Nsubuga Serumira tena na urudisha huko, anatoka Ngeleka kwa mara hii anaupata na atafaidi mpira wa ikabu, ila anabingiria, amenyanyuka James Ashisoma Musinde. Razak sio namba, yuko sawa, rudi ukae. Said Suma anaiweka mali chini nzuri. Rajab Omar Dogo, Andrew Juma Roma, Hamza Mubarak Ngamchia patikana katika eneo la kuotea. Eric Naman Balechos, line 2 Niki Ndieka, Majabe, Darius Msaga Mnyambo meingia kwake Hamza Mubarak Ngamchia, Franco huya kwake Hamza, taki lake limezimwa na Awiko Omundi Nyabuto, Darius Msaga Mnyambo unafika pembeni kwake Joseph Otieno Nyango, Said Suma, Msaga Darius jaribu kuachia tena mashuti ya mbali, anamtafuta sana TJM na kwenda kufaidi kona. Msanga Junior meianza fupi, Joseph Otieno Onyango Inaletwa ndani huku, anaambiwa hajaigusa TJM. Clean sheet 7 anazo TJM mpaka sasa. Mchezo uliopita waliruhusu magoli 3 Shabana baada ya kuwa na uongozi wa magoli 2. Brian Michira kwake Bronson Nsubuga Serumira, mpira umekataa kuitikia mwito, umepaa paa angani huko, sema mpira umemea mbawa, una fly high high high. Hapo una muda wa kufikiria, ni papo hapo pia reaction ya haraka, upige mpira uelekeze kwenye nyavu, sababu mchezaji hawezi kuachia muda wote huo uweze kujitengeneza na kujitafuta. Mali inaanzwa tena, Allen Ngaleka Katimbwa. Mechi 7 Bandari hawajapoteza, 7 matches unbeaten. Lakini kwa leo mpaka sasa kitumbua kimeingia mchanga, hawezi wakakitafuna. Msaga leo amekuwa gaucho, anapunguza anavyotaka mwenyewe. Amezoea kukwea milima Taita, na hapa amepezoea kweli kweli, anajua kona zote za Nyanchwa. Daraja mbili huko kote anapajua. Hamza Mubarak Ngamchia Ndayu, mpira umetoka na kurushwa. Ni ya kurushwa mali kwake Brian Bett, umri wa miaka 24, naye pia amerudi kwenye kikosi. Mabadiliko yanakwenda kushuhudiwa. William Wadri ameletwa mchezoni. Badiliko matatu ameyafanya Bandari. Michira ameshindwa kutuliza Brian Olega. Pando kwake Michira, kwake Olega. Ameipata Geoffrey Junga, nguvu mpya. Rajab Omar Dogo anaupaisha mpira mrefu huku. Hamza Mubarak, bado vita ni vikali. James Ogachi Mazembe amegeuka nao, amemtuliza Nyabuto Serumira. Aliondoka pia Joseph Onyango, akaja Brian Odera. Kila anapogusa mpira Msaga unasikia kelele za mashabiki. Katikati ya kwenye vurugu watu wanapata amani, hata wana habari. Ndo hali ya maisha. Wewe ukiwa unapambana mwenzako ametulia, anateleza tu kwenye maisha. Life, life, life. Kati na kati, Darius Msaga tena. Leo Msaga na jambo lake anatafuta. Sharif Majambe Amu Bombe megeuka nayo Franco Uya. Clifford Otieno Uma ameyari kuweza kurudi kwake Brian Odera. Dakika ya 57, Shabana mbele 1, Bandari Tairi bila. Roma wanaopishwa umekwenda kwake TJM.
Na najua kuwa hata uongozi wa goli moja hauna uhakika nao. Mchezo uliopita walikuwa mbele 3-1, mchezo ukaisha 3-3. Kilichofanyika baada hapo, kumbukumbu wanazo wachezaji. No jokes now. Mashabiki wanaona furaha sana kwa sababu wanajua bado mapema, tusubiri subiri tupate cha pili na cha tatu labda, lakini bado. Byron Otieno Ngulima anaugeuza upande wa pili kwake Jojo Nyango Rako Dizo, yupo uzuri. Brian Bet, Hamza Mubarak amecheza madhambi kwake Brian Bet. Hamza Mubarak aliwahi pia kupigia Coastal Union, lakini raia wa taifa la Cameroon kule kwa Indomitable Lions. Nifanya madhambi kwake Brian Bet. Amekuwa na mchezo mzuri mpaka sasa hivi. Wachezaji ambao wamerudi kutoka kwenye majeraha mpaka sasa wanaonyesha mchezo mzuri kwa faida Brian Bet na Jojo Nyango Rako Dizo. Olega anaupata Msaga, yupo sehemu yoyote ya uwanja, everywhere on the field anapatikana. Bronson Serumira Nsubuga napambana na Brian Odera. Serumira ametulizwa na Odera, anakwenda kupata foul papo hapo. Bronson Nsubuga Serumira lipiga klabu mbalimbali pale Uganda ikiwemo Mbarara City, Jinja North, Amuko Bright Stars, Maroon, wote wamewahi kupita huko Serumira, ikiwa mbeba mabao mawili mpaka sasa naye msimu huu. Ufungaji wao haujaa mbaya sana, mabao 22 wamefunga mpaka sasa Shabana, ikiwa ila leo linaongeza idadi mpaka 23. Lakini kwa Bandari sasa hivi wameruhusu goli la 12 msimu huu. Hii ni tathmini kuwa safu yao ya ulinzi ipo uzuri, wanakaba kwa uzuri. Msaga Darius Mnyambo, Msaga Junior anachezewa madhambi na Byron Otieno Ngulima. Kadi ya njano inatoka. Byron Otieno ipata kadi ya njano ambayo ni James Ogachi Mazembe, kumradhi, wala sio Byron Otieno ambaye ameangukia kadi ya njano. Darius Msaga Mnyambo megeresha kama anaanza, lakini wapi, ana uwezo wa kupiga mpaka kufika kwenye nyavu pale. Ameamua sasa anaipiga mwenyewe. Amevuta rasi Darius Msaga Mnyambo. Pale pale mabatiza. Hii labda onekana hii ndoa hii hawakuachana kwa uzuri, waliachana na roho ngumu, ubaya ubwela. James Ogachi Mazembe narudi tena mali kwake Mazembe, ameingia kwenye miliki yake Allen Galeka Katemboa. Mzeka Dalphin Muri ameshindwa kutuliza mpira. Geoffrey Junga, Rajab Omar Dogo kwake Andrew Juma Roma, Bronson Nsubuga Serumira anapambana bado mali anao Brian Michira Migiro. Hamza Mubarak Ngamchia Franco Uya, Jojo Nyango Rako Dizo anabisha kweli kweli, alimsukuma Jojo Nyango Rako Dizo. Wachezaji mara nyingi wanakuwa hivyo, wanafanya kitu alafu wanajifanya kama ambaye hawana habari. Waandishi wa habari nao wanataka habari. Si hatuna habari, tuko beach tunakula upepo wa bahari. Wachezaji wa Bandari hao labda wanajibu kwa namna hiyo. TJM amechungulia ukuta kuhakikisha kuwa upo pale anapotaka. Bado Darius Msaga Mnyambo anapita, William Wadri unanyanyuliwa huko, Wycliffe Omondi Awiko, Byron haujenda mbali bado, Jojo Nyango Rako Dizo ameunganisha. Ezekiel Dalphin Muri ameupata kwanza dogo, labda alipewa dogo kutokana na kimo chake. Kule Uswahilini ukiitwa dogo ni kwa yani wewe mbamba mdogo, ndio imefupishwa ikawa dogo. William Wadri all time top scorer kwa upande wa Bandari akiwa na magoli 101. Wadri William, mpira umetoka umekwenda nje. Medumu sana Bandari, raia wa taifa la Uganda huyo. Ilifika na ameiteka anga ya Mombasa ile. Mabao 101, all time top scorer. Jojo Nyango Rako Dizo. Geoffrey Ojungo Mondi anaipata Amza Mubarak Ngamchia. Pasi yake imesomwa na Brian Bett. Hapandi mpaka lazimike kupanda. Kila kitu chake ni timing. Brian Odera takuwa anafanya switching kati yake na Sharif Majabe, mmoja akitoka nje mwingine anakaba ndani. Clifford Otieno Uma, mali imepotea. Kevin Mundi Nyabuto. Ojunga Almanusra, Toleo Nyongo, Msaga Darius Mnyambo, Amza Mubarak Ngamchia. Ngolo ameishia kubaki na jazi. Darius Msaga bado. Wycliffe Awiko yupo chini, Serumira, Bronson Subuga alikwenda chini, lakini aliambiwa mpira ndio umechezwa. Bernard Mwalala anabadilishana mawazo naye Razak Siwa, wote waliwahi kupitia katika klabu ya Yanga, mmoja akiwa mwalimu wa lango, mmoja akiwa mchezaji. Nabadilishana mawili matatu. Former player mwalimu Bernard Mwalala yupo chini bado, Bronson Subuga na Machela imeletwa uwanjani. Peter Okidi, sema Okidi on the wheels. Leo ametulia, hana maneno, hataki pressure. Sema acha nichukue tatu hizi nikafikirie mengine. Kwambia kama kocha bila pressure basi na kazi gani? Sema lazima una pressure katika maisha. Mashabiki pia nao pia anasema sisi pia tufurahi sana. Tusubiri kipenga cha mwisho chake Emmanuel Chieng. Lakini ushindi wa leo huenda ukawapaisha kweli kweli Shabana katika jedwali lile, iwapo mchezo utatamatika na kwao wamepata ushindi kwa timu zote mbili. Ikiwa kabla ya mchezo wa leo Shabana alikuwa na alama 28, Bandari nao alikuwa na 27. Kwa hivyo huenda Shabana wakakwea mpaka nafasi ya tatu iwapo wataondoka na ushindi siku ya leo, na hivyo hivyo pia kwa upande wa Bandari iwapo wataondoka na ushindi. Brian Michira Migiro, ndivyo goli lilivyoweza kupatikana kupitia penalti hii. Libisha kweli kweli kina Said Suma na Mishira akajitoa kimaso maso na kuweka mpira kwenye kamba. Samiru Serumira amenyanyuka bwana, mashabiki wamesema ndio. Clifford Otieno Uma Anapigwa mtu mtama ball. Kevin Omondi Nyabuto memsubiri Odo na mkumrudisha Bronson Nsubuga Seru ashaanza mambo yake sasa. Bronson Nsubuga Serumira. Sasa hapo ilikuwa haraka haraka, usidumu sana wewe, angalia toka. Unamwona Gaucho mtupu kutoka Brazil, Samba. Dakika ya 68, Shabana bado wapo mbele kupitia penalti ya Brian Mishira Migiro. Bandari bado anasaka saka kutafuta kitu. Safari itakuwa ngumu kwao kurudi Mombasa bwana. Ukiwa umepoteza safari, hakuna anayezungumzishana kwenye gari ya usafiri, kila mtu amenuna. Watapata mapumziko kupisha kombe la shirikisho, kisha kule kule Mombasa watarudi katika mechi yao dhidi ya AFC Leopards ambao they are on fire, red hot Ingwe. Mchezo umeahirishwa ambao uko upigwa weekend hii na Nairobi United kwa sababu ya majukumu ya kimataifa. Nairobi United wako kimataifa zaidi. Darius Msagha Mnyambo ameunyanyua, hakuna mtu aliyokwenda kuattack mpira na umeishia kutoka nje. Napambana kwelikweli Msaga. Stephen Ochengo TJM amesoma kweli kweli, amemaliza akiwa na shahada ya kilimo biashara kwa faida ya Bachelor of Science in Agribusiness Management. Kwa hivyo masuala ya kilimo na biashara yupo uzuri kabisa TJM akisomea chuo kikuu cha Egerton University. Kama nilivyokujuza kwa wachezaji nao pia wana tajriba zao nje ya mpira, kwa faida ya kuwa wanajitayarisha tu na chochote ambacho kitafanyika. Mbali na hao pia wana mwalimu Shabana kwa faida ya mwalimu Marco Kola ambaye anasema ni TSC certified. Rajab Omar Dogo ndio anakwenda kurusha mpira ule. Timu wake wa kwanza ndani ya uzi wa Bandari alirudi nyumbani kule. Na rushwa mrefu, kichwa cha kuunganisha, bado amekiondoa Msaga Darius Mnyambo. Amerudi nyumbani kabisa Ujunga. Sharif Majabe Motea Franco Uya. Nick Ndieka yuko makini kweli kweli, line 2. Ndio, this is a good right call. Kwa yupo katika eneo la kuotea tayari. Bado yupo chini Franco Uya ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo hili la uhamisho. Huyu naye ni raia wa taifa la Ivory Coast. Kwa hivyo yeye na Hamza wanaelewana kwa uzuri kwa sababu wanapiga kile Kifaransa. Sababu mataifa mawili hao wanazungumza pia lugha ya Kifaransa. Bon bonjour, ça va? Merci. Le plaisir est pour moi de vous voir. Ndio kauli ambazo wanapiga. Leo Shabana vibe lao limetulia, sio kubwa sana. Labda nangojea mpaka dakika ya mwisho mchezo ndio waamke na vibe, lakini wamejitokeza kweli kweli. Sio tu akiwa nyumbani, hapatoki mtu mpaka sasa, Bandari hawajatoka. Red Ultras Castle, Ultras Twaikire, Tore Bobe since 1982. Ndio kila mtu anajivunia cha kwake. Nasema hata kibaya kina mwenyewe. Jojo Nyango Rako Dizo anaupata Brian Odera, ameucheza kwa mkono Bronson Nsubuga Serumira, kwa amekwenda kuruka lakini mkono ukahusika. Sharif Majabe anaupiga tena mrefu huku naushika na amehakikisha kuwa ameiona line ile, sija akaambua kuwa ameingia na mpira ndani.
Bet Brian, Kevin Omondi Nyabuto kwake Brian Bet, anayetafuta ni Brian Michira Migiro. Brian Odera ameingia mbele ya mpira. Katembwa, itakuwa ni mali ya kurushwa kwa Tore Bobe. Naenda tukaona badiliko, Alvin Goto naletwa mchezoni kuchukua nafasi yake Franco Uya. Yeye anasema like for like, unatoa striker unaweka striker. Licha ya kuwa Alvin Goto ana goli mpaka sasa. Mazembe, Geoffrey Ojunga mzuri wa mashuti ya mbali, lakini sio kwa hii. Ashawatesa wengi na mashuti yake ya kutisha. TJ mwenda akapewa warning, tambua uanze mpira haraka. Msaga Darius Mnyambo tokea goli la Shabana, sasa hivi mechi imepoa. Baron Otieno Ngulima, Clifford sajiliwa akitokea timu ya Nairobi City Stars, umri wa miaka 23, miongoni mwa viungo wakabaji wazuri ndani ya ligi kuu Kenya. Basi Clifford Otieno Uma huwezi kukosa kumtaja kwenye wachezaji wa aina hiyo. Bado anaendelea na kupambana na kusaka goli la kusawazisha Bandari. Olega Brian leo na amepotezwa kweli kweli kwenye ramani hapatikani. Ojunga, Olega, Kevin Omondi Nyabuto, Brian Michira Migiro, Bronson Subuga Serumira. Serumira bado anabatisha mwenyewe, ameshindwa kupata Migiro. Alikuwa tayari baadhi ya mashabiki wamenyanyuka. Aliupiga mwenyewe Bronson Subuga na akawa anauendea Brian Michira Migiro. Labda naye pia alikuwa na wasiwasi kuwa ameotea, lakini hakuwa ameotea. Ameongeza idadi yake ya magoli Brian Michira Migiro mpaka 6 sasa, top scorer akiwa na magoli 10 kwa upande wa Murang'a Seal kule King Joe Joseph Irungu Waithira. Msaga Darius Mnyambo. Mashabiki wanafurahi kila anapokuwa anaupoteza mpira. Brian Olega, Epapule huenda ikawa anapumzishwa sasa, ndio mabadiliko mawili yanakwenda kushuhudiwa. Austin Musa Odongo last born takuwa analetwa mchezoni. Hivi majuzi alipoteza babake mzazi na sasa anaingizwa kuweza kumaliza dakika zilizosalia. Bronson Subuga Serumira naye pia anakwenda kupumzisha, nafasi yake atachukuliwa naye Danson Kiprono. Ameongeza kasi ya mchezo. Austin Musa Odongo ana magoli mawili msimu huu. Danson Kiprono ambaye alianzisha mchezo uliopita leo hajaanza. Brian Olega amekwenda kupumua, naye Bronson Subuga wameondoka kwa bado wameacha timu yao akiwa wanaongoza goli 1-0. TJM William Mwadri vita anavishinda Shabana. Danson Kiprono, Austin Musa Odongo na ambaye ameucheza mpira kwa kutumia mkono. Kweli alitumia mkono Austin Musa Odongo tokea shule ya upili ya Ibwali High School, umri wa miaka 18. Dakika 77, Shabana mbele 1-0. Lile lile tuta la penalti ndio linalosimama mpaka sasa, na huenda labda mchezo ukatamatika hivi, labda Lakini ikiwa bado ziko zaidi ya dakika 13 na huenda tukashuhudia tena magoli mengine yakifungwa kwa mchezo wa siku leo. Itakuwa imewazima moto waliokuja nao Bandari kwa mechi zao 7, lakini pia itamkata pumzi Bernard Mwalala. Itakuwa ni mechi yake ya kupoteza ikiwa kama mwalimu mkuu kwa upande wa Bandari, ikiwa amehusika kwenye mechi 4 tangia kuweza kuweka sahihi kuwa mwalimu wa Bandari, hajapoteza, akishinda 3 na kuchukua sare 1. Ezekiel Dolphin Omuri, mali ipo juu, ngeleka nyepesi kwake, mewanza kwake William Wadri, anajaribu kukokota, pasi yake imesomwa na Umundi Nyab. Mechezeshwa mwili Danson Kiprono, Brian Pate, Orako Dizo kwake Byron, wamerudi kwake TJM, Orango Orako Dizo, megusa mwisho Geoffrey Ojunga Omondi, yeye amebeba magoli 4 Geoffrey Ojunga. Danson Kiprono nao mali, Byron Otieno Ngulima meibwa mali, Amza Ndayu, William Wadri, Clifford Otieno Uma, mekatwa kwanza bado Ojunga. Alvin Ngoto bado hajaonekana tangia ujio wake, kuchukua nafasi yake Franco Uya, naomba rudi pale pale mpira ulipotokea, naomba waache janja janja. Msaga Darius amefanyiwa madhambi na James Ogachi Mazembe katika eneo lake lile. Kidevu chake cha Mazembe huenda wakadhani kama amekitia kwenye mchuzi, kina rangi tofauti, lakini ni mbwembo tu za wachezaji. Ameipaka rangi ndevu zake zile chache. James Ogachi Mazembe na kuupata mpira kabisa, alicheza miguu yake Darius Msaga Mnyambo, Msaga Junior. Kidevu cha brown kile amefanya suna. Msaga Darius Mnyambo bado ataupiga mwenyewe ama atawaandalia wenzake. Msaga Darius bado anaendelea kumsaka tu TJM. Amekwenda chini TJM na wauguzi wameitwa kumwangalia. Kati ameruka kwenda kufuata mpira akaenda chini, labda amejinyumbua sana Stephen Ochieng. Msaga anataniana na baadhi ya wachezaji wa Shabana walikuwa maswaiba. Bernard Mwalala na wenzake 10 mchezaji wake, tupambane kwa hizi 10 zilizobaki. Wakati huo Hamza Mubarak anapata nafasi ya kukata kiu. Peter Okidi leo ametulia kweli kweli, sijui kunani na anaongoza bwana, amepoa kweli. Mwenyewe alisema bwana, kuna kazi gani hii duniani ambayo haikupi stress? Kazi gani ambayo haikupi stress? Nimwambie fanye kama ina stress. Kaambia da, kweli kocha hapo nao umenena. Lakini kwa ukocha hapo na stress ni nyingi baba. Kila mtu anataka matokeo anayotaka yeye. Ndio. Hapo ukimwachilia kidogo wauni bwana wanaondoka nayo. Wanashika kama mkoba.
Kama vile Shabana alivyoshikilia goli moja mpaka sasa, hawataki kuliacha kabisa. Najua hapa Bandari zatuletea uhunia. Yupo sawa TJM kuendelea na mchezo, lakini ni ishara kuwa the stadiums are safe kabisa kwa mashabiki kuifuatilia ligi kuu Kenya. Familia tumeona watoto wapenda nao wote wanaipata burudani na wataondoka salama kwenda majumbani salama. Labda anamwambia kila dakika ambayo unakula nitaongeza, ukikaa chini tatu nitaongeza tatu, ukikaa tano nitaongeza tano, yaani zote zitakazoliwa zitaongezwa. Katika mechi zao ambazo wamecheza ugenini Bandari wameshinda mechi moja tu, wamechukua sare 6 na kupoteza moja. Hii ni ishara kuwa mara nyingi wanapokuwa ugenini wanaishia kupata sare. Alvin Goto amekwenda kuiondoa Brian Bett, Danson Kiprono, Sharif Majabe Msaga na upata angani, Geoffrey Ojunga anaupata tena Kiprono, mali imehamia kwa Bandari, tena kwa Shabana au Kai Ojunga kwake Alvin Goto ameukosa Mazembe, watafaidi kona Bandari. Hapa sasa ni wakati wa kulazimisha force it. Darius Msagha Mnyambo unapigwa mrefu kwake William Wadri anarudisha. Ei! Brano Dera amekosa mrefu kabisa, William Wadri akaurudisha ndani kwenye hatari. Brano Dera haikuwa riziki, kisicho riziki kiliki. Yupo nyumbani mwenyewe alisema mkufunzi wa Bandari Bernard Mwalala, nyumbani kumekuwa kugumu. Nyabuto Ngolima naondoa tena Odera. Darius Msagha Mnyambo, Sharif Majabe Amubombe, ina mimino ndani huku umeingia kwa mkono wake TJM. Stephen Ochieng upata Ngeleka Katimbwa, anambia Rajab Omar unakimbia wapi? Njoo uchukue mpira. Naye pia ameghadhabika, kila akiupata watu wanampa mgongo, analazimika kuweza kuupiga mbele tu. Naye TJM anasubiri kisha anaushika. Dakika 86 wanaongoza bado Shabana. Byron nafikia Brian Michira Migiro. Migiro alipata pasi kutoka kwake Ngolima, kachia mwenyewe shuti, alikuwa mbali sana na lango, lakini Alain alihakikisha kuwa yupo sawa. Ameletwa mchezoni Alfred Emoni Tanui kuchukua nafasi yake Clifford Otieno Uma. Yupo juu, mpira unapambaniwa. Hamza anaipata Kevin Omondi Nyabuto, kati na kati kwake Migiro, anaikata Odera. Hamza Mubarak sasa, Rajab Omar Dogo, Byron amerudi kwake Stephen.
William Mwadhiri anaweka kifua kwake Msaga. Msaga leo anahitajika tu kutulia kidogo na kutosikia kelele za mashabiki ili afanye mazuri. Justus Munika sasa naye anatayarishwa kuletwa mchezoni. Hakuna wakati wa kuanza. Sharifu Hafidh Muni Tanui, vita ni kati yake na Brian Bett, amevishinda Bet. Ojunga, Rajab Omar, Roma wanaopata Geoffrey Ojunga anapigwa tackle na Austin Musa Ondongo, kadi ya njano itamhusu. Alikuwa tayari hana possibility ya kupata mpira, akaamua kucheza mguu wake Geoffrey Ojunga. Amepata kadi ya njano Austin Musa Odongo. Alikuwepo kwenye kosi ya timu ya taifa Harambee Stars katika michuano ya CHAN ile. Msaga Darius Mnyambo amekwenda tena moja kwa moja kwake TJM. Ameanza kwa haraka Bet. Kevin Mundi Nyabuto naletwa ndani na Brian Bet, Geoffrey Ojunga, William Mwadri, Michira inafika pembeni kwake Zeka Delphin Muri, Maros Finest meletwa ndani na Ugachi Mazembe na kataa Roma, mfanyiwa madhambi Allen Ngeleka, na dakika 5 zimeongezwa za kumaliza mchezo wa leo. Kate alikuwa upo juu kwa anangoja kukamata tu, Austin Musa akamwangalia akaruka naye papo hapo akaenda chini. Alain Jairus Msaga Mnyambo kwake Sharif Majabe Amubombe, meucheza Jojo Nyango Rako Dizo. Badiliko linakwenda kushuhudiwa, takuwa analetwa mchezoni Justus Munika anakwenda kupumzishwa Brian Mishira Migiro ambaye ndio mfungaji wa goli la siku ya leo kwa upande wa Shabana. Bado anaendelea kutafuta fomu yake kurudi katika nafasi aliyoizoea na kuja kukaba zaidi sasa. Justus Munika Akweiwa sema wakabe tu amalize wapate hizi alama tatu za leo. Nachezwa mrefu merudi Rajab Omar Dogo. Austin Musa amekwenda kuondoa. Wenda akasema mchezo wa leo ulimalizwa kipindi cha kwanza, ulimalizwa mapema kunako dakika 27, tayari mchezo ulikuwa umemalizwa. Naye Brian Mishira Migiro, Brian Odera, goal kick. Huenda ukawa ni ushindi wa 8 huu kwa Shabana.
Hawajakuwa na michezo mizuri wanapokuwa nyumbani. Wameshinda mechi tatu na hii leo itakuwa wameshinda mechi ya 4 katika michezo yote 8 walioshinda. Mali ipo juu, nyepesi mno kwake TJM. Rajab Omar amerudisha mpira ulipotoka. Dakika za jioni hizi sasa ndio makini unahitajika. Darius Msaga Mnyambo, Msaga imeguswa, watakwenda kufaidi kona. Darius Msaga Mnyambo bado kabisa, naona ni kama hajamaliza kazi yake. Anaachiwa William Wadri kuicheza kona ile, huenda ikawa Manuel Chonga anakwenda kutoa maelekezo. William Wadri mrefu ndani huku, kichwa kimeita bado. Andrew Juma Roma ameupaisha mpira mwenyewe, likosa maelewano kati yake na Alfred Moni Tanui, mekosa tu kuupa direction, ulirudishwa uzuri. Kichwa chake amekipiga kichwa cha kukaba cha mabeki. Amza alirudisha kwenye lawama huko. Hapa ndipo alipopata goli lao kupitia tuta la penalti, akaliweka kwenye nyavu. Hakupenda Mwalala, lakini tayari goli limesimama. Brian Michira Migiro. Ni swala la masekunde kabla Shabana kupata ushindi wao wa 8 msimu huu na kukwea mpaka nafasi ya 3. Yupo chini Brian Bett, beki aliwahi kuipiga klabu ya Luanda Villa. Alfred Moni Tanui anajaribu kumnyanyua. Tanui naye alikuwa Young Player of the Season NSL mwaka 2021. Bernard Mwalala is not a happy man today. Tutasikia na yeye pia kusema baada ya kipenga cha mwisho. Ameridhika na matokeo, ameridhika na maamuzi yaliyofanyika siku ya leo, ama hali ilikuwaje? Kevin Omondi Nyabuto anaipata Hamza Mubarak, Alfred Moni Tanui, Andrew Juma Roma jaribu kumtafuta Alvin Goto, Ogachi Mazembe napiga tackle, utakuwa ni mpira wa kurushwa, huenda ikawa ni mpira wa mwisho huu kwa wao kuweza kupata kitu Bandari. Rajab Omar Dogo anakwenda kuvuta kasi, anataka kurusha mpira mrefu. Danson Kiprono na Mbwa sogee nyuma. Roma bado anapambania, wapo chini wachezaji na kwenda kuondolewa. Wanapata ushindi wao wa 8 Shabana msimu huu, lakini baada ya msururu wa matokeo yaliyokuwa bora kwao Bandari, mechi 7 pasi na kupoteza mbele ya Shabana, wameshindwa kutoka. Wenyewe wanasema Gusii hapatoki mtu, Bandari wameshindwa kutoka. Bernard Mwalala anakwenda kusalimu benchi la ufundi la Shabana baada ya mchezo kutamatika. Alipiga mechi 4 pasi na kupoteza, anaonja sasa uchungu wa kupoteza mechi. Imetamatika kutoka Gusii Stadium, Shabana 1 Bandari bila. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.